Azam hao wakina nani, wakina Zakazakazi au wakina Ibwe. Kwa mwambie Yusufu kama una pesa alete kwa Feisal. Unazunguka zunguka nini? Yanga hajasema hivi, Yanga amesema hataki kumuuza Feisal. Wanataka, si ndio? Timu ambayo anamtaka waje mbele pale waweke pesa. Waseme nataka Feisal, Yanga aseme 500. Lakini mnakuja mlango wa nyuma mnafanya. Brother, huu ni mwezi mtukufu. Huu ni mwezi nini? Brother, haki ya Mungu nakuapia. Mimi nasema kweli.
Hii ni inaweza tukaita kweli ugali sukari.
Kwanza so yani ili pia inaitwa pila ugali pasi masukari. Ndio ile brother, sina naelewa. Yani sukari sasa hivi kilo ni 2800. Mboga ya dagaa fungu ni 500. Tembele fungu ni 300. Yaani ukila ugali na sukari ndio chakula bora zaidi kwa hadhi ya Watanzania. Ndio hadhi yetu. Yaani ukimwona mtu anakula ugali sukari, mpigie saluti. Kwa sababu sukari 2800 brother. Unga si 1200. Yaani anakula chakula cha gharama kuliko chakula chochote. Lakini kama nakula ugali sukari, unashindwa kula ugali tembele au ugali dagaa, lazima sasa ifike muda mwafaka tukukamate, tukupeleke hata Mirembe. Kwa nini utumie gharama kubwa waache kutumia gharama ndogo? Si unanielewa kile? Tuachane nayo. Jambo la msingi kuliko yote ni pale. Umeelewa? Na madhara ya ugali sukari unafahamu. Jana ameenda na mwanasheria, si ndio? Ameenda na mwanasheria yake. Mwanasheria amesimama mzee baba kama kitambulisho cha NIDA. Hukumuona? Mwanasheria kokote duniani, tafsiri yote duniani iko hivi. Mwanasheria, kila mwanasheria amesomea katika kozi zake. Kuna mtu amesomea ambaye amebobea katika criminal. Kuna mtu amebobea katika sheria za ajali. Kuna mtu amebobea katika sheria za watoto duniani. Mimi si mwalimu. Mimi ni mwalimu kitaaluma, si ndio? Mimi ni mwalimu wa history, sawa? Lakini ukinipeleka katika biolojia siwezi kufundisha kwa sababu sijabobea. Hata wanasheria ndio wako hivyo. Sasa mtu anaenda kumchukua mwanasheria kabobea katika katiba na sheria, anaulizwa huyu mtoto hajalipwa, amelipwa milioni 4. Anakuambia nataka katiba mpya. Inahusiana hivi katiba mpya na milioni 4? Kwa sababu gani? Kwa sababu hata na sheria ambayo ameenda kusimamia hawajui, wana uelewa huo. Kwa nyinyi waandishi mwasaidie watu, hata wachezaji wasaidie. Yaani kuna mtu amesomea profession yake kudili na mikataba ya wachezaji, kudili na mikataba na sheria za FIFA kwa sio kila mwanasheria anafahamu sheria za FIFA au mikataba ya wachezaji. Sio kweli. Yaani tuwadanganye wachezaji kuwa dogo ameingia chuo cha kike. Na sisi mwambie huyu dogo tunaachana naye. Tonga ameondoka, sisi tunapata matokeo bora kuliko alivyokuwa. Si unanielewa? Yaani sisi Yanga ni kubwa kuliko chochote. Brother, Yanga ni kubwa kuliko Tanzania brother. Yanga imezaliwa mwaka 1965, Tanzania 61. Yanga ni kubwa kuliko Tanzania. Yanga ni kubwa kuliko hata Marekani. Yaani hakuna mtu akaa mkubwa zaidi ya Yanga. Si umeelewa? Hata rais wa Yanga hawezi kuwa mkubwa zaidi ya Yanga. Yanga hii ina watu ambao wamepigania uhuru wa nchi wakina Bibi Titi Mohamed, wakina Mwalimu Nyerere. Kwa hii Yanga maana yake ina msisi mkubwa kuliko chochote. Lakini brother, tuachane na hayo. Wewe umeona jamaa prison. Hawa prison soko ligi kuu. Si wanataka kushuka daraja. Walivyocheza na Yanga wameifanya kama kuleta mechi ngumu sana zaidi, si ndio? Tumwambia baada ya kufungwa busa ndio umeona ule mpira ambao umepigwa. Kapigwa goli zake pale. Yule anaitwa Clement Mzize. Ana goli 6. Yule anaenda kuwa mfungaji bora katika mashindano. Na hai sisi njia ambazo tunazopita msimu huu ndio kama njia ambazo tunazopita katika msimu uliopita. Kwa sisi tunakutana na magiant katika hatua za kila hatua. Msimu uliopita Madunduka walikuwa wanatoa kina Dar City, timu ndogo ndogo, si unanielewa? Baadaye wakakutana na timu kubwa, wakaanza kupata challenge. Kwa tafsiri yake ni nini? Mimi nataka nikifika robo finali. Yaani sasa hivi ratiba yangu robo finali. Namtaka Madunduka aje mbele. Hau Azam. Kwa sababu nishazoea, nishapata zile test ya kukutana na timu kuu. Baadaye wakaanza tukaanza kuwafunga, sasa akasema hapana, sijui nini Yanga naonea na nini. Hatutaki hayo mambo. Hili kombe la shirikisho tunalihitaji kuliko hata ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Yaani tunahitaji kwa kweli. Ndio maana baadaye tukaweka ule mziki ule. Tukaambia huu mziki mnaweza kukaa nao. Unye tuwaambie mnachagua mziki gani? Mnataka singeli, mnataka bongo flava, mnataka kwaya au mnataka mdundiko? Wenyewe wanajeshi wakaambia bwana sisi tunataka nini? Tunataka mdundiko. Ndio ule pale mzee baba. Mwanzo mwisho anaomba mpira uishe.
Lakini mwalimu, kipindi cha kwanza,
Brother kwanza, brother sio kipindi cha kwanza. Hujamuona kuna mtu pale anatoka Casemiro mzee baba. Muda si haya. Ameingia kati umeona dimba lote kalishika, watu mpoteana brother. Sio kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza kimefanyaje ndugu yangu?
Kipindi cha kwanza mlionekana kama mnajitafuta sana kwenye kuweza kushinda. Kipi ambacho kiliwapa ugumu ule?
Kwanza mpira ni dakika 90. Kwa dakika 45 na dakika 45. Yaani kipindi cha kwanza ni sehemu ya mchezo. Baada ya kuwasoma tukajua, nilikwambia duniani sasa hivi kocha ambaye mwenye akili, profesa yule haitwi kocha, anaitwa profesa meneja Nabi duniani. Yaani akifanya sabu duniani, hata angekuja Arsenal yenye moto wake. Yaani Nabi akifanya sabu anapasuka. Si umeelewa?
Ndio tafsiri ya Nabi. Yaani Nabi akikaa akifungua vile vitabu vyake akasema hapa aingie nani aingie nani, ndio ule mziki baba. Ule mziki maana yake sio size yake. Ule mziki mkubwa wake, mkubwa mwenzake mzee baba ni Pyramid, mkubwa mwenzake mzee baba wakina Future National, ndo mziki ule. Kwa huu maana yake tumemlazimisha kama kuandaka kijana sataki, kama akataka kumbaka vile ndio kama ule mziki mzee baba.
Mwalimu, kumekuwa na takwimu ambazo si nzuri za upigaji wa penalti kwa upande wa Young Africans. Mnapata penalti nyingi lakini mnakosa pia penalti nyingi. Shida unadhani iko wapi?
Sasa brother, penalti kokote duniani anakosa, si ndio?
Yes, lakini kitakwimu.
Mwaka 2008, 2008, 2009 nakumbuka, si ndio? Finali kati ya Manchester United na Chelsea katika kombe ya Champions League, si ndio? Si Ronaldo alikosa penalti. Telles alikosa. Si anapiga penalti anapataga. Yaani penalti maana yake kukosa ni sehemu ya nini ya mchezo? Sio umeelewa? Ni kama zile dakika 90 ambao unakosa magoli. Kwa maana yake ilikuwa ni sehemu ya mchezo. Brother, sisi tunaangalia mwisho, maana tunaangalia output baada ya matokeo ni nini? Dakika 90. Tumepiga goli 4, tumepiga pasi karibia toni 60.
Eh bwana.
Goli 4 pasi toni 60 mzee baba. Wanaomba mwanzo mwisho mzee baba.
Mwalimu Shaffih Dauda kuna siku aliandika akasema Clement Mzize ni kama John Bocco wa baadaye, yani anataka kiwango chake kitakuja kuwa kama John Bocco wa kipindi kile. Unakubaliana na hii kauli?
Hiyo ni kumvunjia heshima Clement Mzize.
Kwa nini bwana?
Kwa mfano brother, kocha wa mpira wa nchi hii Mwinyi Zahera amesema Clement Mzize sawa sawa na Didier Drogba brother. Wewe unamfanisha na John Bocco brother, sisi dharau. Clement Mzize kapiga goli 2 amevua shati. Amevua shati. Yule jana ambaye tunasema umri wake ni sawa, kapiga goli moja kavua shati mzee mpaka kitovu kimeonekana. Brother, unajua sababu gani brother? Huyu amekulia katika makuzi ya mpira, kapata zile process zile stage, kataka 17, kaja under 20, kaja nini, kaja timu wakubwa. Hawezi kufanya vile vitu brother. Ndio maana mpira pia mpira mkubwa mno brother. Sasa tuzungumze mambo ya kikubwa sasa. Hii mechi imeisha brother. Mechi ya kikubwa ni Jumatano kuna fulu shangwe. Jumatano kuna fulu nini?
Shangwe.
Jumatano kuna nini?
Full shangwe.
Tunaambia wananchi leo mmekuja wengi lakini mmekuja kwa uchache. Jumatano fulu shangwe. Shilingi 3000 ni pesa ya soda. Uwanja wa Mkapa tusidanganyane ni mdogo kuliko kanya chochote. Wananchi Dar es Salaam tuko karibia milioni 10.
Kabisa.
Mkiamua kwa hasira zenu mkasema leo sasa Jumatano twende kwa Mkapa tunakanyagana.
Kabisa.
Kata tiketi sasa hivi Jumatano tukaone pale. Blaza, Jumatano tuna shughuli maalum. Kombe la shirikisho ndo kombe kubwa kuliko kabingwa. Wewe unafahamu hilo. Na ile kombe tunakutana na Bamako. Bamako wale kule kwao walipata sare, si ndio? Sisi kama wananchi hatukufurahi brother. Yaani wamepata sare hatukufurahi. Hasira zetu tunataka tukaoneshe pale Jumatano mzee baba. Si unanielewa? Jumatano nampiga zake 7 au nampiga kono la nyani 5. Hiyo mechi ya Jumatano ni muhimu mno vile brother. Si umeelewa? Na sisi tumemwambia balozi wa mali waamue kitu kimoja. Huu msiba manake watasafirisha, hao watazika pale Jumatano. Wataamua wenyewe. Lakini nakuhakikishia safari ya robo finali ya Yanga inaanza Juma ngapi? Jumatatu. Tunachukua pointi 3 tunakuwa pointi 6. Anakuja Mwarabu tunampiga zake 5 anachukua pointi 9. Baada ya kuchukua pointi 9 sisi tena robo finali. Kwa robo finali tuwezi kwenda, ni lazima pale Jumatano tukajazane. Si unanielewa mzee baba au vipi? Hapo vipi?
Tumalize ya mwisho hii hapa. Mshauri kitu mamake FEISAL Salum amekuwa ni mtu ambaye analalamika, anasema mwanawe alikuwa anafanywa vitendo vya unyanyasaji. Wewe kama mtoto unajisikiaje mama akiwa analalamika kama vile?
Kwanza jambo moja kubwa tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Anatoa elimu bure, si ndio? Yaani kuna muda mwingine tusilaumu wazazi, ukimsikiliza tu yule mzazi, kumsikiliza kabisa. Hata kama hujaenda shule, unakuta jamaa na maarifa machache zaidi. Yaani mama unamkuta na maarifa machache zaidi. Mama anazungumza mzee baba, duniani kuna mtu akwa ugali na sukari brother. Milioni 4 ni pesa ndogo brother. Milioni 4 ni pesa ndogo. Milioni 4 ni pesa nyingi brother. Mimi tongea maishani mwangu kote brother kufanya kangu kazi. Sio kupata milioni 4. Mtoto anapata milioni 4 brother. Mtoto ana apartment, amepewa nyumba nzima. Mtoto ana daktari yake binafsi, ana mpishi. Mama anataka nini? Cha muhimu nyinyi waandishi mseme kwa ujumla wenu. Mwambie Zaka za kazi, mwambie Hashimu Ibwe, mwambie Yusufu atoke kwenye lidi, atoke mbele kama ana pesa amnue FEISAL. Wasijifiche nyuma. Huu ni mwezi wa Kwaresma, huu ni mwezi wa maungamo, huu manake ni mwezi wa matoleo. Tuzungumze ukweli. Nyinyi waandishi mnataka mtusaidie mpira katika nchi hii. Watu wanakaa nyuma huku wanashindwa kusema mzee basi, umeelewa? Mtu ako nyuma wanashindwa kusema. Na nyinyi waandishi mseme. Hao Azam hao wakina nani, wakina Zaka za kazi, hao wakina Ibwe. Kwa mwambie Yusufu kama una pesa alete kwa FEISAL. Unazunguka zunguka nini? Yanga hajasema hivi, Yanga amesema hataki kumuuza FEISAL. Wanataka, si ndio? Timu ambayo wanamtaka. Waje mbele pale waweke pesa. Waseme nataka FEISAL, Yanga aseme 500. Lakini mnakuja mlango wa nyuma mnafanya. Brother, huu ni mwezi mtukufu. Huu ni mwezi nini? Brother, haki ya Mungu na kwa pia. Mimi nasema kweli.